Mimi nimeona huyu Soprano akicheza na katiba. Unajua hata ukiwa profesa ukae na mtu ya standard 2 kama Sudi ama Kibet Faruk, akili yako inateremka inakuwa ya Sudi ama Faruk.
Kaingia sasa. My Lord, I wonder.
Quick updates ni kwamba Rigathi Gachagua ameingia siku ya 7 ya consultation pale Wamunyoro. Amebakisha siku ngapi? Rigathi Gachagua amebakisha 38 days za kutafuta ni nani atakaye kuwa presidential candidate wa United Opposition.
Hii Soprano anasema ni profesa. Anasema ati katiba ya Kenya ati inasema two term. Iko kitu kama hiyo?
Gachagua nitakuaibisha, wachana na mimi.
Gachagua ndio huyu jamaa bana. Gachagua anadili huyu jamaa usiku na mchana.
Unajua kwa biology kulikuwa na process mbili, moja inaitwa diffusion, ingine inaitwa osmosis. The movement of high concentration to low. Sasa hii Soprano kwa kukaa na akina Sudi, ile akili yake imekuliwa na akina Sudi, ameteremuka.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
Hawezi jibu Gachagua. Hawezi. Akijaribu hivi anatolewa suruali kwa soko. Sasa na Gachagua.
Wewe wachana na mimi. Mimi sio mtu ya kucheza naye.
Unajua hata ukiwa profesa ukae na mtu ya standard 2 kama Sudi ama Kibet Faruk, akili yako inateremka inakuwa ya Sudi ama Faruk.
Oscar Sudi anaendelea kutukumbusha there is no president who serves one term in Kenya. And we agree. But remember, Kenya is full of surprises. Anything can happen, god damn it. Then your guy, Kasongo, is smart in breaking histories. So he'll serve an example.
Naona huyu Kasongo jana pale Kianyaga Stadium amesanya watu na mabasi. William Ruto cannot address an organic crowd. He can only address a hired crowd. Lazima watu wasanywe na mabasi ya shule, awalipe wamsikize.
Na ukisikiza ile wimbo ya tupatupa, ile wimbo ya tupatupa, sitaki kisemekana nimeongea hate speech, lakini nafananisha tu Ruto na ile wimbo ya tupatupa. Shetani hata ni muhimu kuliko Ruto. Kwa sababu shetani anakuja anakuonyesha, anakupandisha kwa mlima, anakuambia unaona zile vitu zote, mimi ukiniabudu nitakupea, anakuonyesha kabisa. Lakini Ruto anakuambia hizo vitu, lakini hutaziona na hatazifanya. Kwa hivyo afadhali shetani kuliko Ruto.
My Lord, I wonder.
Oh, yeah.
Sasa Kithure Kindiki anasema katiba ya Kenya inasema lazima president aende miaka 10. Eh? Ati wale wenye tunasema Kasongo ni one term, tuende tusome katiba vizuri. Ati katiba inasema lazima aende miaka 10. Yeye ni profesa ati amesema hivyo. So wenye tunasema Kasongo ni one term hatujasoma katiba. Yeye amesoma imemwambia ni 10 years. Eh? Na ni profesa? Huyo ndio Kasongo anategemea kwa uprofesa.
The Constitution of Kenya says that a president is eligible not more than 2 terms. Finished. Haisemi lazima uende term mbili. Inasema you can only go for 2. The same constitution says there shall be an election every 5 years. So unaweza chaguliwa first term. Term ya pili ufukuzwe. Si ndio? So wewe Soprano, wewe unajiita profesa, wacha nikuelimishe kidogo. Because hii kukaa na Sudi na Faruku imekuletea hasara kubwa.
Wewe wachana na mimi. Mimi sio mtu ya kucheza naye.
Mama yangu.
Game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Sisi tunauliza Kithure Kindiki hivi, mwenye aliandika hiyo katiba sio mjinga na hakuchangia kitu yoyote kwa hiyo katiba. Katiba inasema baada ya miaka 5 lazima kukuwe na election, lazima kukuwe na election. Hiyo ndio katiba inasema hivyo, eh?
Mama yangu, game over.
So hii maneno ya kusema oh, lazima ikuwe 10, tunamuondoa na hiyo 5.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Hiyo 5 ndio tunamuondoa nayo, aende Sugoi.
Kuna kitu kama one term kwa katiba. Ule mtu anasema one term hajasoma katiba. Katiba imesema tu, katiba imesema tu, term ya kwanza ni ya kuleta programs na kuleta policies na kuleta marekebisho na kuleta ile miradi ambayo inaambatana na ruwaza ya huyo kiongozi kama kiongozi wa taifa.
Uko serious? Mnatu tamna adabu. One term Ruto must go.
Sasa hii serikali yetu nayo itatuchekesha tumalize. Unajua pale Ol Kalou, unajua kuna hii by election ya Ol Kalou ya MP. Alafu sasa wameamua sasa watalodge dormitory bila university. Sasa wanauliza aje? Utajenga aje dorm kwanza? Bala ujenge classes kwanza. Sasa watu wa serikali wanaanza wanasema tunataka kwanza mlale. Alafu mtasoma baadaye. Sasa hata kama ni strategy ya kuua watu. Mulileta train ikaua, imeua mtu sita. Sasa tena mmeleta dormitory, bala mlete class kwanza watu waende wakasome. Sasa hii kuchanganyikiwa. Naye Mungu akiamua kuchanganya.
He can only address a hired crowd. Lazima watu wasanywe na mabasi ya shule, awalipe wamsikize. All the buses that were bought for schools are no longer available for students. They are for ferrying Kenyans from across the country.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Guys, ebu listen what Gachagua is warning, cause zile vitu zita happen on 25th. Ebu just listen.
Senior police officers have told us in confidence that they are very uncomfortable with the instructions they have been given personally by Kipchumba Murkomen, that they should stay off and let the goons destroy businesses, light bonfires, and create chaos. These goons, we have confirmed, will be accompanied by officers in plain clothes
Mama yangu, game over.
under the direction of Kipchumba Murkomen to give cover
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
to the goons.
Jesus. This man who was a former deputy, impeached deputy president, he likes talking about me left, right, and center. That man, even when he was in office as a deputy president, and I can say this without fear of contradiction, he would want to bypass the security systems to go and organize goons to invade President Uhuru Kenyatta's farm. Let him deny. Let him deny that he was not involved in organizing goons to go to President Uhuru Kenyatta's land and to steal his goats.
Najua kuna watu wamefurahia ati Wamunyoro ameenda 45 days, lakini Wamunyoro akirudi, si unajua tu the chief injector. Kila mtu lazima apatiwe portion yake ya dawa, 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 dawa. Lazima kila mtu apatiwe dawa yake. Rigathi Gachagua the chief injector. The chief injector. Pale Wamunyoro akitoka 45 days, kuna watu watalia, kuna watu watapiga nduru. Sitaki niseme ni nani, lakini si mnamjua, si mnawajua wale watu, wale watu.
Nimeona huyu flower girl anaitwa Waiguru ako pale.
Game over.
Wewe flower girl from Kirinyaga, if you took time, you would know and understand that as deputy president, I was given the function of coming up with coffee reforms, which I did for 2 years. And the farmers are now enjoying the fruits of the reforms that I initiated in the coffee sector.
A truthful man, Rigathi Gachagua also promised, and on let me say, he tried to answer the question, where is he getting the intelligence or the stories about this government?
And he had to tell you that even the people who are working in the same regime are reporting to him even when he is still sleeping at night. That we have got people who are waiting for their time to come so that they can exit this government. Everything is not working and they feel like it's better for them to share the information. And with further ado, I want you to roll this tape.
The notorious Nairobi Sierra Rogue Police Squad under Kipchumba Murkomen is the one organizing the deployment of these goons across the country.
Ngai Mwathani Jehova Ngai.
The senior police officers have told us they have been told to intervene after the goons have done their work and left, and then descend on ordinary Kenyans, innocent people, arrest them and charge them with crimes.
Hiyo maandamano ya tarehe 25 hiyo wanapanga kuua watu, wanadhani hatuoni, eh? Hao wenye wanaita watu town, hao wenye wamelipwa, hao si ni watu wanakuanga wamelipwa wao, kwani ndio waliweka maandamano ya kwanza? Alo, waache kutupima. Mi niliwaambia kama hatuendi kwao, msiniite town. Tunaenda kufanya nini town? Hiyo ni ujinga. Ye, tutafute njia ingine yenye watu hawatauliwa, tukumbuke wale watu wameuliwa. Hii tunaenda town wanatupangia na kama lazima tutumie akili, tunahitajiana 2027 tupige kura kama tutafika. Ama kama tunaenda kwao tunahitaji numbers, sio town. Town tunaenda kufanya nini? Si kwa ubaya, town tunaenda kufanya nini? Waliua vijana wetu tarehe 25 ile 2024 na inauma sana. Sasa mnataka tuende tena watuue, na unaona saizi wana compensate wale wa masufuria.
Wakati nilikuja hapa nikaulizia kama tuko na strategies kama opposition ya kutackle President Ruto, what I got ilikuwa matusi mingi sana, lakini kama unavyoona sahihi, watu washaanza kupatiana conditions. Unasikia Kambas wanasema kama si Kalonzo afadhali tupigie Ruto. Wakisii wanasema kama si Matiang'i afadhali basi huyu Ruto arudi. Wengine huko kando Waluhya wanasema kama si Sifuna heri tu basi huyo Ruto arudi, heri tumpigie tu two term. Watu wanapeana nini? Ultimatums, watu wanapeana conditions. Hakuna kuelewana kule. Na kuna watu wanasema kabisa Kalonzo is no match kwa President William Ruto. But huyo sasa ndiye anaenda kuwa presidential candidate for opposition. Na watu wengi wana believe Kalonzo cannot.
Majamaa, mimi nimeniblanda, mambo inachacha. Hii mambo ya anniversary ya protest ya Gen Z inafaa kufanyika date 225th, mimi nakwambia ni blunder. Wewe unasikia ni aje? Sasa kuna group yao mamanman au na wakichi hapa. Wamekama katokelezea akasema ni aje au wana represent ma Gen Z, wanasema ni aje hiyo siku ya maandamano hawatatokea. Wanasema tisa hiyo kitu imekuwa hijacked na ma politician kadhaa wa kadhaa, na wanasema ni aje, wana advise ma Gen Z wasitokee kwa hiyo protest itafanyika 2025th, wakae mtaani na wapige mashughuli zao. Mimi nakwambia ni blunder.
Senior police officers have told us in confidence that they are very uncomfortable with the instructions they have been given personally by Kipchumba Murkomen, that they should stay off and let the goons destroy businesses, light bonfires, and create chaos.
Mwenye uwanja wake kaingia. Mama, mama, mama.